Hujambo msikilizaji na karibu katika kipindi cha Songa Kidijitali. Mimi ni Coleta Hume.
Nami ni Beka Muhamba.
Kipindi hiki ni sehemu ya programu ya mpango wa ushirikiano wa kidigitali Tanzania kupitia shirika la Tech and Media Convergency kwa ufadhili wa ubalozi wa Marekani Tanzania na kwa ushirikiano na idara ya ofisi ya masuala ya Afrika nchini Marekani.
Programu hii ya mpango wa ushirikiano wa kidigitali imelenga kuwajengea uelewa wananchi na kukuza ufuatiliaji wa taarifa mbalimbali ndani ya vyombo vya habari, kupata uelewa juu ya matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii, kugundua fursa na hatari zilizopo katika maendeleo haya makubwa ya kidigitali. Kwa pamoja, tumelenga kukuza hamasa kwa wananchi katika kuleta mabadiliko chanya kupitia uelewa wa taarifa za vyombo vya habari na haswa katika maeneo ya vijijini katika zama hizi za kidigitali.
Msikilizaji, kipindi hiki kimetayarishwa na studio za MainFm Radio Kigoma. Tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii @MainFM Tanzania au kupitia nambari ya simu 0677000009. Katika sehemu ya kwanza ya kipindi hiki tutaangazia misingi ya matumizi ya kidigitali na mitandao ya kijamii.
Na leo tunazungumzia kitu ambacho kimekuwa sehemu ya maisha yetu ya kila siku, na hiki si kingine ila ni internet. Ingawa ni kitu ambacho tunakitumia kila siku, lakini si kila mmoja anaelewa jinsi inavyofanya kazi au kwa nini ni muhimu kwenye maisha yetu ya kila siku.
Na kufikia mwisho wa kipindi hiki utakuwa na uelewa mzuri wa intaneti ni nini, jinsi inavyofanya kazi na kwa nini ni muhimu kwako.
Sasa kila mmoja anaweza kuwa na maana na namna anavyoitafsiri internet. Lakini internet ni nini? Internet ni mtandao wa kimataifa wa kompyuta unaoruhusu watu kutoka sehemu mbalimbali duniani kuwasiliana na kushiriki taarifa mbalimbali. Na hii inaunganisha vifaa kama vile simu, kompyuta na tablets, lakini kuruhusu ubadilishanaji wa ujumbe, picha, video na nyaraka kwa haraka. Hebu fikiria internet kama utando mkubwa wa buibui unaounganisha mamilioni ya kompyuta duniani kote, hasa unapotuma ujumbe kwenye WhatsApp, kutembelea tovuti au kutazama video kwenye YouTube. Kifaa chako kinaunganishwa na mtandao huu ili kupata au kutuma taarifa. Koleta, hivi umeshajiuliza bila internet dunia ingekuwaje?
Tusingekuwa na huduma kama Facebook, Google, WhatsApp au hata huduma za kibenki za mtandaoni. Kila kitu tunachofanya mtandaoni ni internet.
Sasa kama hivyo ndivyo, hebu tutazame namna internet inavyofanya kazi. Internet inafanya kazi kwa kuunganisha kompyuta na vifaa kupitia mifumo maalum inayoitwa itifaki, yani protocols. Itifaki hizi ni kama sheria zinazoruhusu taarifa kusafiri kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Lakini sasa hebu tutazame internet kama muunganiko wa barabara. Hebu fikiria barabara zinavyounganisha miji na vijiji. Ikiwa unataka kutuma mzigo kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha, mzigo huo utapitia barabara mbalimbali kabla ya kufika mahali unapokwenda. Internet inafanya kazi kwa njia kama hiyo. Unapofungua tovuti au kutuma ujumbe, taarifa hizo husafiri kupitia barabara za kidigitali hadi kufika kwenye kifaa sahihi. Lakini kazi nyingine tunasema kutuma na kupokea data.
Mosi, unapofungua tovuti kwa mfano www.google.com, kompyuta au simu yako huomba taarifa. Na mbili, ombi hilo husafiri kupitia nyaya za internet, satellite au mawimbi ya waya zisizotumia nyaya. Tatu, tovuti hutuma taarifa uliyoiomba kama ukurasa wa wavuti au matokeo ya utafutaji. Na mwisho, hii hufanyika kwa sekunde chache sana, hivyo inaonekana kama papo hapo.
Tunaweza kuunganisha na internet kwa njia tofauti tofauti. Mosi, data ya simu. Hii ni pale tunapotumia huduma za Vodacom, Yas au Airtel kuunganishwa na 3G, 4G au hata 5G. Lakini ya pili ni Wi-Fi. Hii ni pale tunapojiunga na internet bila waya tukiwa nyumbani, ofisini au maeneo ya umma kama vile hotelini. Lakini broadband, na hii ni njia ya kasi kubwa ya internet inayotumiwa zaidi na biashara pamoja na taasisi. Hebu tujiulize, kwa nini internet ni muhimu? Internet ni muhimu kwenye upande wa mawasiliano. Kivipi?
Kwa sababu inatuwezesha kutuma ujumbe, kupiga simu na kufanya mazungumzo ya video na marafiki na familia popote walipo. Lakini pia program kama WhatsApp, Facebook, Instagram na Zoom hufanya mawasiliano kuwa rahisi na ya haraka. Lakini pia tunajifunza kupitia internet. Internet ni kama maktaba kubwa yenye fursa zisizo na ukomo wa kujifunza.
Wanafunzi wanaweza kuhudhuria masomo mtandaoni, kupakua vitabu na kutazama video za kujifunza. Lakini pia majukwaa kama Google, YouTube na kozi za mtandaoni, hii pia inawasaidia watu kujifunza ujuzi mpya.
Siku hizi watu wanatazama video, tamthilia, mafunzo, wataalamu wa graphics wanajifunza kupitia YouTube pamoja na majukwaa mbalimbali ya internet.
Katika upande wa biashara na ajira, watu wengi sasa wanauza bidhaa na huduma mtandaoni kwa kutumia mitandao ya kijamii kama Facebook na Instagram. Kampuni zinatumia tovuti kutangaza bidhaa zao na kuwafikia wateja wengi zaidi.
Kifupi, sasa hivi tunasema mabrandi ambassadors wengi wanatumia mitandao ya kijamii kama Facebook na Instagram kutangaza bidhaa za makampuni ambayo wanayafanyia kazi. Hiyo ni sehemu ya mifano ambayo tunaona internet ikifanya shughuli zake.
Sahihi kabisa, lakini pia kuna kazi zinahitaji tu kompyuta na internet kama freelancing, masoko ya kidigitali, hapa tunamaanisha digital marketing na huduma kwa wateja mitandaoni.
Pamoja na hayo pia, kwenye upande wa huduma muhimu katika jamii, serikali na benki zinatoa huduma mtandaoni na hivyo kufanya mambo kuwa rahisi na ya haraka. Lakini pia watu wanaweza kulipa bili, kuomba nyaraka na kupata taarifa bila kusafiri umbali mrefu zaidi. Kwenye upande wa burudani nako pia, watu wengi hutumia internet kwa ajili ya muziki, filamu, michezo na mitandao ya kijamii.
Tukisalia hapo kwenye upande wa burudani, kuna huduma za uangaliaji, yani streaming video kama YouTube na Netflix. Hapa huruhusu watumiaji kutazama vipindi wakati wowote ule wanapotaka.
Tunakubaliana kwamba kila kitu kina faida na hasara zake.
Kabisa.
Sasa internet ni nyenzo yenye nguvu inayowaunganisha watu kutoa taarifa na kuleta fursa mbalimbali, lakini pia inapaswa kutumiwa vizuri ili kuepuka hatari kama vile utapeli, upotoshaji wa taarifa na uvunjifu wa faragha. Hizi ni mada ambazo tutakuja kuzijadili katika vipindi vijavyo. Sasa swali kwako msikilizaji, je, unatumia vipi internet katika maisha yako ya kila siku? Na hapa tuko na vijana katika kata ya Buzebazeba, mtaa wa Mnarani, ndani ya manispaa ya Kigoma Ujiji. Tunazungumza nao kuhusu matumizi ya internet kwenye maisha yao ya kila siku. Tuanze na wewe.
Kwa majina anaitwa Ramadhani Yasini Yakubu, ni mdau sana wa kutumia intaneti. Tukija kuangalia hapo awali, wazee wetu walikuwa hawapendi kutumia intaneti, lakini ilipofika 2000 ambao ndio kizazi chetu, tumejikita sana kwenye akili memba. Kwa mfano mimi huwa napenda sana kuingia mtandaoni kwa ajili ya kuweza kuwasiliana na ndugu zangu mbalimbali. Kwa mfano WhatsApp inanisaidia mimi kuweza kupata taarifa kutoka kwa ndugu zangu, kipi kimechoweza kuwasibu. Lakini pia kuna muda huwa vitu siweze kuvifahamu, huwa naingia mtandaoni kwa ajili ya kusearch material mbalimbali ili niweze kujifunza, kuangalia duniani nini kimetokea, nini kinachoendelea. Lakini pia ukija kuangalia internet imetusaidia dunia kuwa kama kijiji.
Mimi internet kwa kila siku huwa naitumia kupata taarifa mbalimbali na kutoa taarifa mbalimbali. Mfano mimi huwa ni mpenzi sana na kutumia mitandao miwili, huwa natumia WhatsApp, natumia na Insta. WhatsApp huwa naitumia kupata taarifa kutoka kwenye magrupu mbalimbali ya vyuo, kupata taarifa kutoka kwa watu wangu wa karibu. Insta huwa napata taarifa mbalimbali kutoka katika watu mbalimbali na pia kusoma majalada mbalimbali ambayo yatanijenga mimi kifikra na kujua huko duniani kunaendaje.
Mwingine?
Kwa majina naitwa Davis Shem Solomon. Internet kwa maisha yangu ya kila siku huwa inanisaidia kujifunza vitu vingi, kupata taarifa mbalimbali. Kwa mfano mimi huwa natumia WhatsApp, natumia WhatsApp na mitandao mingine. Mfano WhatsApp huwa inanisaidia kupata taarifa. Kwa mfano hapa chuoni huwa tuna magrupu ya WhatsApp huwa inatusaidia kupata vipindi. Pia huwa internet inanisaidia kusasisha, kutafuta material mtandaoni.
Mwingine?
Kwa majina naitwa Masegelo Sonda Hushi. Kwa mimi upande wa internet mi waga inanisaidia kwa shughuli zangu za kila siku kupitia kupata taarifa kupitia nani WhatsApp. Kwa mfano na shida na material natafuta kupitia ChatGPT, labda kwa ajili ya na stress, labda muda mwingine naingia TikTok kwa ajili ya kurefresh mind hivyo.
Hebu tuangazie mitandao maarufu ya kijamii nchini Tanzania.
Mitandao ya kijamii imebadilisha jinsi tunavyowasiliana, kufanya biashara na kupata habari. Lakini je, tunaelewa kweli majukwaa tunayotumia kila siku?
Leo tutaangazia mitandao maarufu ya kijamii nchini Tanzania, jinsi inavyofanya kazi, manufaa yake na jinsi unavyoweza kuitumia kwa usalama na ufanisi. Colette, unafikiri ni mtandao gani maarufu zaidi nchini Tanzania?
Pengine Facebook na WhatsApp?
Sasa Facebook kama kitovu cha jamii, yani tunasema the community hub, ni moja ya mitandao ya kijamii ya muda mrefu zaidi na inayotumika sana nchini Tanzania. Na hii inapendwa kwa sababu inawezesha watu kufanya baadhi ya vitu, ikiwa ni pamoja na kuungana na familia na marafiki. Kwa kutumia Facebook unaweza kutuma ujumbe, kupiga simu na kushiriki habari na watu kote duniani. Lakini pia kujiunga na kushiriki katika vikundi, kwa maana ya vikundi vingi vya Facebook kwa waombaji kazi, biashara ndogo ndogo, habari za kilimo na habari za kijamii. Pamoja nayo kufuata habari na burudani, yaani vyombo vingi vya habari vya Tanzania na watengenezaji maudhui hushiriki habari kwenye mtandao wa Facebook. Bila kusahau kutangaza biashara, kwa maana biashara ndogo hutumia kurasa za Facebook na Marketplace kuuza bidhaa zao na kuwafikia wateja. Sasa swali la kujiuliza, je, unautumiaje mtandao wa Facebook?
Msikilizaji, bado tuko na vijana kutoka kata Buzebazeba, mtaa wa Mnarani, na hapa tunazungumza ni namna gani wanatumia mtandao wa Facebook. Wanasemaga ladies first. Zainab, tuanze na wewe.
Kwa upande wangu mimi mtandao wa Facebook huwaga natumia, naingia kama naangalia posti za watu, na posti vitu vyangu, kama kuna biashara ya mtu ameniambia nitangazie, namtangazia hivyo.
Sawa, Mwingine anayetumia mtandao wa Facebook, tuambie unautumiaje?
Kwa upande wangu mtandao wa Facebook umeninufaisha pakubwa sana, maana tangu nifungue akaunti ya Facebook nimekuwa nikikutana na watu tofauti tofauti mbalimbali, yani ambao sijawahi kukutana nao kwa wakati kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukishaingia nani Facebook mle unaweza ukakuta mtu kakufollow, ka like, labda ka comment, labda chenye uko umepost. Kwa hiyo mtandao wa Facebook yani umeniunganisha, yani unasaidia kuunganisha na watu mbalimbali ambao nishapotezana nao muda mrefu.
Mtandao mwingine maarufu nchini Tanzania ni WhatsApp, almaarufu mjumbe wa kila siku. WhatsApp ni programu inayotumika zaidi nchini Tanzania kwa mawasiliano binafsi na biashara. Lakini kwa nini inajulikana sana? WhatsApp ina matumizi madogo sana ya data na inafanya kazi vizuri hata na internet isiyo na kasi kubwa. Hivyo inapatikana kwa watu wengi na walio maeneo tofauti tofauti. Kupitia WhatsApp unaweza kutuma ujumbe, sauti, picha, video na hata kupiga simu za sauti au video bure. Mtandao wa WhatsApp pia huunganisha familia, biashara na jamii kwa kutumia vikundi vya WhatsApp kushiriki habari muhimu. Lakini pia kwa kutumia WhatsApp Business, wamiliki wa biashara ndogo hutumia toleo hili kuwasiliana na wateja, kuonyesha bidhaa na kusimamia maagizo. Epuka kupeleka taarifa zisizo na uthibitisho, kwani WhatsApp hutumika sana kusambaza habari za uongo na udanganyifu. Beckham, ni makundi gani ya WhatsApp unayoyashiriki?
Nashiriki makundi tofauti tofauti ikiwa ni pamoja na makundi ya siasa, michezo na mambo ya kijamii.
Sasa msikilizaji, tuambie, je, ni makundi gani ya WhatsApp unayoyashiriki? Na je, unaona yanakusaidia au yanakurudisha nyuma?
Koleta, bado tuko na vijana hapa.
Haswa tuko nao na tutaendelea kuwa nao.
Sasa hebu tuzungumze, ninyi ni makundi gani ambayo mmejiunga nayo?
Na je, makundi hayo yanakupa faida gani?
Tuanzie hapo.
Kwangu mimi makundi ambayo nimeunganishwa nayo ni makundi kama vile yani matatu hivi yapatavyo. Kundi la kwanza la kichuo, yani la kidarasa, kupata taarifa za nini za zinazojiri darasani. Kundi la pili la nanili, yani classmate tuliomaliza form 4 kwa pamoja. Kundi la tatu ni la kidini. Katika makundi hayo waga yananisaidia, yani kama kuna rafiki yangu labda classmate ana changamoto, labda ana shida kuwasiliana nasi kwa pamoja, yani naweza nikapigiana labda video call, nisaidia yani kukumbushana yaliyopita kwa muda kidogo. Kwa kundi la, kwa grupu la nanili la kidini nisaidia kupata taarifa mbalimbali zinazotakiwa, labda kuna kikao natakiwa kukutana, ndo natumia namna hiyo.
Sawa. Mwingine?
Asante. Mimi nina magroup mengi. Saa nyingine nimeungwa bila kujua, mengine najua.
Group kama vile group la kwanza ambalo ni kubwa zaidi, group la TAHLISO ambalo lenyewe linahusiana na uongozi wa vyuo vikuu vyote vya Tanzania. Group la pili pia ni la Kijana Mzalendo na Jamii Endelevu ambao ni KIMJA.
Kimje.
Group jingine ni group la Uzalendo na Uongozi. Pia yenyewe hili linajumuisha vijana wa Tanzania nzima, Tanzania bara na visiwani. Kundi jingine ni Kigoma Youth Leader ambao lenyewe ni group la mkuu wa wilaya. Kundi jingine pia ni la kozi yangu ninayosoma group pia.
Okay.
Group jingine pia ni la kozi yangu ninayosoma, ni la group la michezo. Group jingine pia ni group la kidini. Group jingine pia ni la UVCCM. Group jingine ni la Sumaujata. Group jingine ni la TIA Digital.
Kwenye hayo magrupu yote ambayo umeunganishwa nayo, unaona yanakusaidia au kuna namna ya kurudisha nyuma?
Asilimia kubwa ya magrupu hai yananisaidia. Mfano kuna grupu la TAHLISO na grupu la maendeleo na magrupu mengine. Kuna baadhi ya taarifa ambazo unakuta nilikuwa sina na sikutegemea kuzijua, lakini kwa kutumia magrupu nazipata.
Okay.
Pia najifunza vitu vingi hasa katika uongozi, sababu unaweza kukuta kwenye grupu fulani wanatuma vitabu vya uongozi, inabidi uvisome. Unakuta kuna taarifa zimetumwa ambazo ni vitu ambavyo vinaendelea kwa dunia, labda kiongozi fulani kafanya kitu hiki leo, kiongozi fulani kafanya kitu hiki leo ambacho mimi kwa muda huo sikutaraji labda nitakutana navyo. Kwa hiyo unakuta asilimia kubwa ya magrupu mengi ambayo yanatengenezwa kwa nia njema yanakuwa ni kwa ajili ya kusaidia sisi vijana.
Aha. Chief, umejiunga na magrupu ya WhatsApp?
Yes, nimejiunga na magrupu ya WhatsApp, especially kwa group la wanafunzi hapa TIA, kingine group la darasa kwetu. Au magrupu by the way yananifavor vitu vingi sana. Kwanza kupata taarifa zinazohusiana na masomo darasani, kingine kupata ujumbe ambao sometime nilikuwa sina muda kwamba nitapata ujumbe kama huu unanifikia.
Sawa. Madam, umejiunga na magrupu? Umejiunga au uliunganishwa?
Mimi nimeunganishwa, ila kuna magrupu baadhi nimejiunga mwenyewe.
Umeunganishwa. Okay.
Kwa mfano kama kuna grupu ambalo watu huwaga wanauza nguo, wanafanya biashara. Inasaidia kama kuna nguo nimeipenda au kuna chochote kile nimekipenda, naweza nikafanya, yaani nikaagiza, kama ni kuagiza nguo au kununua. Pia kuna grupu la darasani ambao husaidia kupata taarifa kama za vipindi au kuna information zozote zile ambazo hatujatumia kwa njia ya kawaida, lakini WhatsApp zimetuma.
Okay.
Kwa hiyo inasaidia.
Kuna huwa unazingatia nini kabla ya kujiunga kwenye group? Yaani huwa unaangalia kwamba hili litanifaa, au wakati mwingine unaangalia, kwa sababu kuna magrupu kabla hujajiunga unaangalia ni kina nani walioko kwenye lile group. Angalia hawa, hawa ni rika langu, hawa ni watu wangu. Huwa unazingatia nini kabla ya kujiunga kwenye group?
Ambacho huwa nazingatia, huwaga kuna ile main purpose ya hilo group wameweka.
Okay.
Unaangalia hii group limelenga nini? Kwa mfano kama ni group la vichekesho tu, mimi naona halinifai.
Sasa mtandao mwingine ni Instagram na TikTok, ambapo tunasema ni hadithi za picha na furaha. Instagram ni maarufu zaidi nchini Tanzania kwa kuposti picha na video. Biashara nyingi, watu mashuhuri na watu wenye ushawishi mitandaoni kwa maana ya influencers hutumia mtandao wa Instagram kuwafikia watazamaji wao. Kwa kuchapisha picha na video, kwa maana ya watumiaji wanachapisha picha kwa maana ya reels, video fupi na hadithi ili kuhusiana na wafuasi. Lakini masoko ya biashara, wajasiriamali na chapa hutangaza huduma zao kwa kutumia maudhui ya ubunifu. Bila kusahau video mubashara, yaani watu wanaweza kuanzisha matangazo ya moja kwa moja na kuzungumza na wafuasi wao mubashara. Sasa je, unafuatilia biashara au mashuhuri wa Tanzania kwenye Instagram? Na ni nani unamfuatilia zaidi? Mtandao wa TikTok. TikTok ni jukwaa linalokuwa kwa kasi hasa kati ya watumiaji vijana. Inawawezesha watu kutengeneza na kutuma video fupifupi za burudani. Lakini changamoto na mitindo inayovuma ndani ya mtandao huo, watumiaji wengi hushiriki katika changamoto za dance, kupika au vichekesho. Huku kwenye upande wa elimu na uhamasishaji, baadhi ya watu hutumia mtandao wa TikTok kushiriki taarifa muhimu kuhusu afya, biashara na ukuaji wa kibinafsi. Utiririshaji wa moja kwa moja na kujipatia fedha, waumbaji wanaweza kupata pesa kupitia zawadi za TikTok Live na matangazo ya chapa. Kwa wewe unayetusikiliza, ni nini aina yako ya TikTok unayoipenda zaidi? Dansi, kupika au vichekesho?
Tuandikie kupitia nambari ya simu 0677 0000 09 au kupitia mitandao yetu ya kijamii @MainFM Tanzania.
Mtandao wa Twitter. Hapa tunapata habari, mazungumzo ya umma na mawasiliano rasmi. Twitter ni jukwaa ambalo watu hushiriki masasisho mafupi ambayo yanajulikana kama tweets kuhusu habari, siasa, burudani na maoni. Kupitia Twitter tunapata habari, lakini pia na mada zinazotrend. Watanzania wengi hufuata vyombo vya habari, waandishi wa habari na waathirika wa mitindo kwa masasisho ya haraka. Lakini pia mazungumzo yanayohusu jamii kama #Tanzania na #Dar es Salaam hutumika kwa mazungumzo kuhusu masuala ya kijamii. Vilevile, masasisho rasmi ya serikali na biashara. Taasisi za serikali, benki na kampuni hutumia Twitter kutangaza taarifa muhimu. Unaweza kutuambia, je, unaiamini Twitter kwa masasisho ya habari? Lakini ni kwa nini unaiamini? Tuandikie kupitia nambari ya simu 0677 0000 09 au kupitia mitandao yetu ya kijamii @MainFM Tanzania.
Lakini lingine ni majukwaa ya kitaaluma ya nchi pamoja na jamii. Wakati ambao majukwaa ya kijamii ya kimataifa yanaongoza, lakini pia yako majukwaa ya kitaifa na ya kieneo yanayohudumia jamii maalum nchini Tanzania na Afrika Mashariki. Na baadhi ya majukwaa hayo ni pamoja na Jamii Forums. Hili ni jukwaa la mtandaoni la Tanzania kwa majadiliano ya kina kuhusu siasa, biashara na masuala ya kijamii. Mawasiliano Forums ni jukwaa ambalo watu hufanya majadiliano kuhusu teknolojia na mabadiliko ya kidijitali nchini Tanzania. Nyingine ni Tanzania Blog Networks. Hapa watumia blog wengi wa ndani hushiriki maudhui ya burudani, habari na mtindo wa maisha kupitia tovuti zao na kurasa za mitandao ya kijamii. Sasa wananchi kutoka kata ya Bangwe, manispaa ya Kigoma Ujiji, mkoani Kigoma, wanaeleza kuhusu namna wanavyotumia majukwaa haya kama Jamii Forums na maoni yao kuhusu majukwaa haya. Malunga, bila shaka unatumia majukwaa ya mitandao ya kijamii kama vile Jamii Forums na mengine mengi. Ni jukwaa gani ambalo hasa unalitumia sana? Karibu.
Asante. Mimi huwa natumia Jamii Forums na huwa inanisaidia sana endapo kuna changamoto labda imenitatiza, naingia kule nauliza swali najibiwa.
Okay.
Sana sana huwa maswala ya kisiasa, ukiingia kule unaweza kuuliza swali wakakujibu kuhusu maswala labda ya afya, ya jambo gani imekutatiza, ukiingia kule ukiuliza wanakujibu. Kwa hiyo wananufaika sana, sababu kule unakuta wale watu wako active na wanaokujibu ni wale watu
Uelewa.
wenye uelewa kuhusiana na masuala yale. Kwa hiyo wanafaidika sana, nufaika. Sasa kwa mimi nawashauri kwamba hawatumii, basi wajaribu kutumia waone utamu uliopo, sababu ukitaka kuonja utamu wa ngoma ingia uichezea.
Ucheze.
Fahamu kwamba mitandao ya kijamii ni nyenzo yenye nguvu inayotuunganisha, kutufurahisha na kuleta fursa. Hata hivyo, tunapaswa kuitumia kwa busara kwa kuepuka habari za uongo na kuhakikisha vyanzo kabla ya kushiriki taarifa. Lakini pia linda faragha yako kwa kurekebisha settings za akaunti zako. Unaweza kutumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya ukuaji binafsi. Jifunze ujuzi mpya, kuza uhusiano na tangaza biashara zako. Sasa unaweza kutuambia ni jukwaa gani la mitandao ya kijamii unalitumia zaidi na ni kwa nini unalitumia sana? Beckham, kila mtu katika simu yake ana mitandao ya kijamii ambayo anaitumia sana.
Aha. Haswa
Lakini pia hata wewe utakuwa ni shahidi kwenye hili. Una mitandao yako kwenye simu yako ambayo unaitumia sana na unaipenda sana.
kabisa.
Sasa vijana watuambie, mitandao gani ya kijamii ambayo wanaitumia sana na ipo kwenye simu zao?
Kwa mimi upande wangu, mitandao ambayo napenda kuitumia ni miwili. Wa kwanza kabisa ni Facebook, wa pili ni WhatsApp.
Facebook na WhatsApp. Asante pale.
Kwangu mimi mtandao ambao yani siku ikipita, yani siku haiwezi ikapita yani sijaingia, yani WhatsApp na TikTok.
WhatsApp na TikTok. Madam?
The same to me, mitandao ambayo huwa napenda sana, yaani siwezi nikaweka bando na sijaingia TikTok, WhatsApp.
TikTok na WhatsApp. Asante.
Kwangu mimi mitandao ambayo huwa naipenda kuitumia na pia hata kama nikiweka bando ni lazima niingie, mtandao wa kwanza ni WhatsApp na mwingine ni Insta, na ndio mitandao ambayo ninayo miwili tu kwenye simu yangu, sina mitandao zaidi ya miwili.
Okay. Una mitandao miwili tu kwenye simu.
Ndio.
WhatsApp na Instagram.
Ndio.
Mimi mtandao ambao huwa nautumia ni WhatsApp na TikTok.
WhatsApp na TikTok. Pale.
So almost by the way, ni mitandao ambayo napenda kuitumia, yani siku haiwezi kupita bila kuingia ni WhatsApp na TikTok.
Sasa hebu tutazame jinsi ya kuunda na kudhibiti akaunti za mitandao ya kijamii.
Mitandao ya kijamii imekuwa sehemu kubwa ya maisha yetu ya kila siku, lakini watu wengi bado wanakutana na changamoto katika kuunda na kudhibiti akaunti zao kwa usalama. Leo tutakupeleka hatua kwa hatua katika mchakato wa kujiandikisha, kupanga wasifu wako, kutumia jukwaa na kufuata mbinu bora za kuhakikisha unabaki salama mitandaoni. Mosi, usajili wa akaunti, yaani namna ya kuanza. Kabla ya kuanza kutumia mtandao wa kijamii, unahitaji kutengeneza akaunti, yaani kila jukwaa iwe ni Facebook, WhatsApp, Instagram, TikTok, X zamani ikijulikana kama Twitter, lina mchakato kidogo tofauti wa usajili, lakini hatua zake ni karibu sawa, yaani zinakaribia kufanana. Katika utengenezaji wa akaunti, mosi, chagua jukwaa. Hapa unaamua ni mtandao gani wa kijamii unaohitaji kuutumia. Kwa mfano, inaweza kuwa ni Facebook, Instagram au WhatsApp. Lakini hatua namba 2, pakua application au tembelea tovuti. Majukwaa mengi ya kijamii yana application zinazoweza kupakuliwa kutoka Google Play Store au Apple Store. Pia unaweza kujiandikisha kupitia tovuti zao rasmi. Lakini namba 3, ingiza taarifa zako. Kwa mfano, tumia jina lako halisi ikiwa linahitajika, namba ya simu au anwani ya barua pepe halali, jina la mtumiaji, jambo la kipekee linalokuwakilisha, nywila kwa maana ya password imara, angalau herufi 8, mchanganyiko wa herufi, nambari na alama. Hatua ya 4, thibitisha akaunti yako. Baadhi ya majukwaa yatatuma msimbo wa uthibitisho kupitia SMS au barua pepe. Ingiza msimbo ili kuthibitisha akaunti yako. Na hatua ya 5, kubali vigezo na masharti. Yani hapa soma na kubali sera za jukwaa kabla ya kuendelea. Koleta, ulisoma sera kabla ya kulitumia jukwaa unalolitumia?
Haswa nilifanya hivyo.
Kumbuka kuwa nywila au password imara husaidia kulinda akaunti yako. Epuka kutumia nywila rahisi kama 1 2 3 4 5 6 au neno password.
Namba 2 ni upangaji wa wasifu. Hapa tunajifunza namna ya kufanya akaunti yako iwe ya binafsi. Baada ya kutengeneza akaunti, ni wakati wa kupanga wasifu wako. Na hii inawasaidia watu kukutambua na kufanya matumizi yako ya mitandao ya kijamii kuwa ya kuvutia zaidi. Sasa nini cha kufanya? Weka picha ya wasifu. Tumia picha nzuri na inayofaa. Picha yako wewe mwenyewe au biashara yako. Kwenye sehemu ya bio au kuhusu mimi, andika maelezo mafupi kuhusu wewe. Kwa mfano, maslahi yako, kazi yako au biashara yako. Ikiwa unatumia mitandao ya kijamii kwa biashara, unaweza kuongeza maelezo ya mawasiliano kama namba ya simu au barua pepe. Kwenye mipangilio ya faragha, rekebisha nani anaweza kuona maelezo yako. Mfano, marafiki pekee, umma au binafsi. Msikilizaji, unaweza kufikiria kabla ya kuchapisha maelezo binafsi mtandaoni, kwa sababu wadanganyifu wanaweza kutumia taarifa za kibinafsi kudanganya au kuumiza watu.
Sasa hebu tutazame jinsi ya kuitumia hii mitandao ya kijamii. Baada ya akaunti yako kuwa tayari, unahitaji kuelewa jinsi ya kuitumia. Nikukumbushe tu kwamba kila jukwaa lina vipengele muhimu vinavyokusaidia kuwasiliana na kushiriki maudhui. Vipengele hivyo ni pamoja na vipengele vya kawaida katika majukwaa. Hapa nazungumzia feed ya habari au timeline. Hapa ndipo unapoona machapisho kutoka kwa marafiki, kurasa na vikundi unavyovifuata. Lakini marafiki au wafuasi, unaweza kuongeza au kufuata watu ili kuona masasisho yao na kuwasiliana nao. Lakini arifa au notifications, hivi ni vionjo kuhusu ujumbe mpya, maoni, upendo na masasisho. Kuna ujumbe au gumzo. Hapa ni mawasiliano ya kibinafsi na marafiki kupitia ujumbe wa moja kwa moja. Viko vipengele kama mipangilio au settings. Hapa unarekebisha maelezo ya akaunti yako, faragha na mipangilio ya usalama. Sasa je, umewahi kuchanganyikiwa kuhusu jinsi mitandao ya kijamii inavyofanya kazi? Unapata shida gani zaidi?
Tuandikie kupitia nambari ya simu 0677 0000 09 au kupitia mitandao yetu kijamii @MainFM Tanzania. Naona hili la kuchanganyikiwa mtandaoni limewagusa watu wengi sana.
Na kila mmoja anataka kuzungumza hapa, na wataalamu wa mambo wanakuambia kila mmoja atachanganyikiwa kwa wakati wake.
I say.
Aha, sasa tuanzie hapo. Umewahi kuchanganyikiwa mtandaoni au kuna kitu chochote umewahi kukutana nacho mtandaoni kikakuchanganya au kukuvuruga?
Kwa mfano Instagram. Mi Instagram kusema kweli Kujiregister, kujiunga kwenye ule mtandao, kufungua akaunti ilinipa shida, kwa hiyo nikaamua niachane nao. Twitter mara nyingi wanasema ni mtandao wa watu wakubwa. Kwa hiyo wenyewe sikuona kama una manufaa kwangu kujiunga
Kwa kuwa bado hujaufikia huo ukubwa wanaosema.
kama hivyo.
Sawa,
Asante. Mimi kwa mitandao, mfano TikTok. TikTok kipindi nipo mdogo, kipindi kile ambapo bado sijajitambua, nilikuwa napenda sana kutumia mtandao wa TikTok. Lakini kuja kuwa ni mtandao ambao kwanza, cha kwanza hauna faida. Cha pili unapoteza muda sana kwa TikTok. Cha tatu ni mtandao ambao una gharama kubwa, alafu ukiangalia gharama ambayo unaitumia ungeiwekeza sehemu fulani, labda ungekuwa umefika mbali sana. Ni mtandao ambao hata ukiangalia asilimia kubwa ya vijana, ukifika hapa chuoni ukimwambia mwanafunzi maybe kwamba kuna free wifi, hebu tumieni labda kwa ajili ya jambo fulani, watakaa kwenye jambo dakika 3, dakika 4 unakuja kumkuta yupo TikTok. Kwa hiyo mtandaoni, kama ningelikuwa labda kuna ruhusa labda ya kusema kwamba labda kama Korea Kusini kwamba tufungie baadhi ya mitandao, ningeomba TikTok ifungiwe.
Kubaliani na anachokizungumza. Kwa nini?
Kwanza niseme mtu akiwa na, kwa mfano mtu akiwa na stress, unaweza ukahitaji, hauruhusiwi kwanza kiafya, yani kisaikolojia, kujitenga peke yako, maana unaweza kufanya kitu chochote kibaya. Unatakiwa ujichanganye na watu au kufanya chochote kile ambacho kitakufurahisha. Ukienda TikTok utakutana na vichekesho, yaani utakutana na mambo mengi, unaweza yaani ukapata hata usia kutokana na jambo lilokukuta. Maana hata TikTok waga wanatoa ushauri. So mimi kuhusu swala la kufunga mtandao wa TikTok, hilo hapana. Sababu TikTok pia inatoa ushauri.
Upande wangu TikTok naona ni bora kwa sababu sometime unakuwa akili ime moodless, yani unakuwa kama una msongo wa mawazo. So by the way, ukiopen TikTok utakutana na vichekesho huko, utakutana na vitu mbalimbali, vingine vya kujenga, vingine vya kujifunza, hivyo vinakufanya kujenga kisaikolojia, hivyo vinakuondolea ile hali ya kuwa na msongo wa mawazo, vinakufanya uchangamke.
Mimi napingana na huyu jamaa kuhusu matumizi ya TikTok kwa sababu TikTok huwa inatoa elimu, inatoa taarifa mbalimbali, japokuwa sometimes sio za kweli, na pia TikTok huwa inatusaidia kuondoa stress. Hizo sababu ambazo umezitaja, kupoteza muda, sijui watu amshamaliza tukio fulani, watu wanaingia TikTok wanapoteza muda, sijui bando, hizo ni sababu zake binafsi. Ila TikTok sometimes inatuelimisha.
Aha.
Tukaangazia mbinu bora za kujilinda na kudhibiti akaunti yako. Watu wengi hutengeneza akaunti za mitandao ya kijamii, lakini sasa wanashindwa kuzidhibiti na kujilinda ipasavyo. Hapa kuna mambo muhimu ya kufanya ili kuwa salama na kutunza faragha yako mtandaoni. Kitu pekee cha kwanza ni kutumia nywila au password imara. Sasa unatakiwa kuchanganya herufi, namba na alama maalum ili kufanya isigundulike kirahisi. Washa uthibitisho wa hatua mbili, yani two-factor authentication. Sasa hii ina faida kubwa sana, maana huongeza usalama kwa kuhitaji msimbo wa uthibitisho unapojaribu kuingia. Kuondoka kwenye account au logout baada ya kutumia vifaa vya umma. Ukitumia simu au kompyuta ya mtu mwingine, hakikisha umejitoa kabisa. Lakini pia jihadhari na akaunti bandia au utapeli. Unakumbushwa kwamba usikubali maombi ya urafiki kutoka kwa watu usiowajua. Ni salama sana kukagua mipangilio ya faragha mara kwa mara. Sasa hapa unatakiwa kuhakikisha unathibiti ni nani anayeweza kuona machapisho na maelezo yako binafsi. Kitu kingine ni kudhibiti marafiki au wafuasi. Unachotakiwa kufanya ni kubali watu unaowaamini pekee. Epuka maombi ya urafiki kutoka kwa watu usiowajua. Lakini pia jihadhari na wageni, kwa sababu si kila mtu mtandaoni ni yule anayejifanya kuwa. Lakini zaidi, zuia au ripoti watumiaji unawatilia shaka. Ikiwa mtu anakusumbua, mzuie na uripoti akaunti yake. Kitu kingine ni namna ya kuchapisha au kuposti na kushiriki au kushare kwenye mitandao. Fikiria kabla ya kuchapisha.
Mara kitu kinapowekwa mtandaoni ni vigumu kukiondoa kabisa. Pia unaweza kuepuka kuchapisha maelezo nyeti kama anwani au taarifa za kifedha. Lakini hakikisha habari kabla ya kushiriki au kuposti. Usisambaze habari za uongo au zisizothibitishwa. Sasa unaweza kutuambia, ushawahi kukubali ombi la urafiki kutoka kwa mtu usiyemfahamu? Na je, nini kilitokea baadaye? Okay, Ramadhani, nimekuona pale umenyosha mkono. Tuambie, uliwahi kumkubalia ombi la urafiki mtu ambaye haumfahamu kabisa kule mtandaoni? Ilikuwa vipi ile hali?
Kwa hilo swala ningependa kwanza kutoa ushuhuda kwa mimi mwenyewe. Mimi kuna mtu ambaye aliwahi kunifollow kwa kutumia mtandao wa Facebook. Baada ya kuwa amenifollow, akaniomba urafiki, kila kitu, mambo akaenda vizuri. Baada ya hapo akaniomba tutoke kwenye Facebook tuhamie kwenye WhatsApp. Baada ya hapo mimi kama mimi hapa nikaona jambo jema hili. Nimeokota dodo. Mambo akaendelea kuwasiliana. Japokuwa tunawasiliana tulikuwa tunatumia English. Tumewasiliana, akajitambulisha kwamba yeye ni mtu wa nje huko ambaye yupo Ulaya na kwamba anataka kuja kutembelea Tanzania, kwamba mimi niwe kama rafiki yake. Mimi nikakubali, mambo akaenda vizuri, akaonyesha vitu vizuri vizuri, na mimi nikasema hii ndio fursa ambayo ndaitumia. Kaendelea, lakini hicho kitu kilikuwa ni mambo ya utapeli.
Okay.
Kwa kuwa alinitafuta mimi kwa sababu hiyo kitu niliona utata kidogo. Niliangalia kwanza vitu nilivyotumia ni vitu vya thamani mno. Kama ni vya thamani, kwa nini mimi nipewe hivyo vitu? Nikajiuliza, na kwa nini kama vitu natakiwa nipewe, kwa nini nitume kitu kidogo ili niweze kutumiwa? Kwa mimi hiyo naona ni changamoto kubwa sana. Na ninawaasa sana Watanzania wenzangu kwamba usifate mtu ambaye umfahamu ukampa taarifa zako nyeti. Hiyo inakuwa ni kosa kubwa sana.
Sasa kutengeneza na kusimamia akaunti ya mitandao ya kijamii ni rahisi sana, lakini ni muhimu kufanya hivyo kwa usahihi. Kwa kufuata hatua hizi na vidokezo vya usalama, unaweza kufurahia mitandao ya kijamii bila kujihatarisha. Sasa hebu tuambie, umewahi kukumbana na changamoto gani unapotumia mitandao ya kijamii?
Mimi nishakumbana changamoto sio moja ni mbili na kuendelea. Cha kwanza, mfano kwenye mtandao wa WhatsApp. Tumia mtu namba ngeni, anajitambulisha baba mimi fulani Dr. fulani kutoka sehemu fulani na hiki na hiki na hiki, nataka urafiki na wewe. Chat kwa kutumia WhatsApp, chat maybe hapo wengi wanakuja kwa lugha ya English, atakwambia hiki na hiki, atakwambia ni hiki, atakwambia hivi na hivi, nitapiga story nyingi sana, nitapiga story, atakwambia kwamba labda nitakutumia kitu fulani ambacho labda kitatoka Ulaya kije kwako ukipokee, ila ukitaka kukipokea lazima kama alivyosema mheshimiwa pale utoe kitu kidogo. Mimi mwenyewe huwa siamini sana katika kupa kitu cha bure mara nyingi. Sababu naamini kwamba hakuna maendeleo yanayopatikana kwa njia nyepesi. Lazima uyatafute, uyahangaikie ili uweze kufanikiwa. Na asilimia kubwa vijana tunatapeliwa sana mitandaoni, sababu tunapenda yale mafanikio ya haraka ya pap, umelala umeamka nitajiri. Lakini hicho kitu kingine pia ni kuhusu hacking. Mimi hawajawahi kunihaki, na huwa naona baadhi ya marafiki zangu na hiyo magrupu, nakuta mtu kakahakiwa hapa na pale.
Okay.
Na kingine kinasababisha watu wahakiwe sababu ya ku click link ambazo hawazijui.
Ndio.
Kuta kitu fulani una click, unakuta kitu fulani una join, yani group fulani ulijua una join, kumbe unajikuta unaenda kuingia sehemu. Kwa hiyo changamoto ambazo zinawakumba wengi ni kutokujua matumizi sahihi ya mtandao na ni kipi na ni sehemu gani niingie, sehemu gani nisiingie.
Nisingie.
Hapo ndio changamoto zinawakumba wengi. Mfano ukiangalia ukitaka kwenye baadhi za accounts, mfano kuna baadhi ya watu ambao wanatumia Facebook, wakuza account yake imehakiwa, wametuma video za ajabu, video maybe za pornography zipo kule zimetumwa, ila zimetumwa kwa account ya mtu. Unakuta mtu labda amehakiwa kwenye namba yake imehakiwa kwenye magrupu ya WhatsApp, unakuta ndio wanatumia namba pale, labda jiunge na hiyo UNICEF ulikuwa umesema na kadhalika. Kwa hizo ni changamoto ambazo zinawakumba watu, na pia kinachopelekea cha kwanza kwa vijana ni kutamani mafanikio ya haraka, cha pili ni kuingia sehemu ambayo huijui, na pia labda kwa watumiaji wa mitandao pia wanaoianzisha mitandao wangelikuwa wanatoa elimu kwanza kabla ya mtu kuingia, ingesaidia zaidi, kwa sababu sasa hivi mtu utafungua tu account hata hujui nafanya kazi gani, utaingia na utaanza kutumia. Wangekuwa wanatoa kwanza elimu kabla mtu kuingia, ingelipendeza.
Tuandikie kupitia nambari ya simu 0677 0000 09 au kupitia mitandao yetu kijamii @MainFM Tanzania. Hebu sasa tutazame juu ya kuelewa alama ya kidijitali, yani digital footprints. Watu wengi hutumia mitandao ya kijamii na mtandao wa internet bila kujua kuwa kile wanachofanya mtandaoni huacha alama ya kudumu. Sasa leo tunazungumzia alama ya kidijitali, maana yake, umuhimu wake na jinsi unavyoweza kudhibiti ili kujilinda kwa siku zijazo. Tuanze na maana ya alama ya kidijitali, yani digital footprints. Huu ni mkusanyiko wa data unayoacha kila unapoitumia internet. Sasa hapa inajumuisha shughuli za mitandao ya kijamii, Kila chapisho au kupenda ama kulike, kutoa maoni na kushiriki kunarekodiwa. Lakini pia historia ya utafutaji. Tovuti zote unazotembelea na mambo unayoyatafuta huhifadhiwa na huduma za mtandao. Manunuzi mtandaoni, sasa kila unaponunua kitu au kujisajili kwenye tovuti, maelezo yako yote yanahifadhiwa. Lakini pia kuhusiana na program za akaunti za mtandaoni, kujisajili kwa huduma mbalimbali huongeza alama yako ya kidijitali. Kwa mfano, ukiposti picha kwenye Facebook na baadaye ukaifuta, huenda mtu alikuwa ameihifadhi au kuisambaza tayari. Hii ina maana kwamba picha hiyo haijapotea kabisa. Sasa kama ulishawahi kutafuta kitu mtandaoni kisha ukaanza kuona matangazo yanayohusiana nacho, hiyo ni sehemu ya alama yako ya kidijitali.
Na sasa hebu tuangazie athari za muda mrefu za alama za kidigitali. Watu wengi hawatambui kuwa kile wanachochapisha mtandaoni leo kinaweza kuwa na athari kwa siku zao za baadaye. Alama yako ya kidigitali inaweza kutumika kuathiri shughuli zako kama ifuatavyo. Mosi, kuangalia sifa zako. Hapa waajiri, vyuo vikuu na hata benki wanaweza kuchunguza shughuli zako mtandaoni kabla ya kufanya maamuzi juu yako. Lakini kuathiri fursa za ajira. Kampuni nyingi huangalia akaunti za mitandao ya kijamii kabla ya kuajiri mtu. Ikiwa kuna maudhui mabaya, huenda ukapoteza nafasi hiyo. Lingine ni kuathiri elimu na ufadhili wa masomo. Vyuo vikuu vinaweza kukagua uwepo wa waombaji mtandaoni kabla ya kutoa ufadhili wa masomo. Lakini pia kuweka faragha yako hatarini. Ikiwa maelezo yako binafsi kama namba ya simu au anwani yako yako wazi, wadukuzi na matapeli wanaweza kuyatumia vibaya. Mfano, mwanafunzi mmoja aliwahi kuchapisha maoni ya matusi mtandaoni. Miaka kadhaa baadaye alipokuwa akiomba kazi, kampuni iligundua machapisho hayo na ikamkataa. Fikiria kabla ya kuposti, kinachowekwa mtandaoni kinaweza kukufuata maisha yako yote. Sasa hebu tuulizane, mtu akikutafuta mtandaoni leo, unadhani atakuta nini? Nani hapa niingie mtandaoni nimtafute Zainab, nitakuta nini?
Mimi sana huwaga napenda kuposti sana, ili marafiki zangu ndio wanapenda sana kuposti, yani kama tukiwa grupu.
Marafiki zako. Okay. Aha. Maunga, nikisema nikutafute mtandaoni nitakuta nini?
Ukisema unitafute mtandaoni, asilimia kubwa utakuta nimepost maybe picha. Ambao picha zenyewe mara nyingi huwa naposti labda picha za vikao au picha nimepiga na group fulani la watu posti, picha nimepiga na viongozi wakubwa nitaposti, picha labda nipo kwenye mdahalo fulani nitaposti, labda na video fulani ambayo tumerekodi, yeah, nitaposti.
Tukisema tukutafute mtandaoni tunakuta nini?
Mtandaoni bana, picha ambazo nimepiga na marafiki zangu ambazo ni peke yangu na video chache ambazo nimejirekodi mwenyewe.
Okay. Ah.
Kwa upande wangu mimi, ukisema unitafute mtandaoni, by the way, hautokuta hata posti moja. Exception utakuta tu nimeposti vitu vingine vingine ambavyo tofauti na mimi.
Tofauti na wewe. Yaani wewe, kwa hiyo mtu akikutafuta wewe mtandaoni hakuoni wewe, anaona
Anaona vitu vingine vingine.
vitu gani ambavyo wewe unapost?
Kwa mfano labda picha tu ya wanafunzi tukiwa darasani, so vitu vingine.
Kwangu mimi ukiingia mtandaoni kunitafuta, yani kitu utachokuta yani chatting tu za WhatsApp, Facebook na posti za picha zangu hivyo yani.
Okay. Aha.
Maana huwa naogopa sana nikija kuposti vitu ambavyo sio sahihi, kuwa mtandaoni havifutiki hivyo vitu, baadaye huenda vikaniletea madhara.
Sasa kumbuka kuwa alama yako ya kidigitali ni sifa yako mtandaoni. Hii inaweza kukusaidia au kukudhuru hapo baadaye. Kuwa makini na kile unachoshiriki na fikiria kuhusu athari zake za muda mrefu. Hebu tujadili sasa, ni mambo gani umewahi kuona mtandaoni ambayo yanaweza kuathiri vibaya maisha ya mtu siku za baadaye?
Tuandikie kupitia nambari ya simu 0677 0000 09 au kupitia mitandao yetu kijamii @MainFM Tanzania. Sasa tukaangazie namna ya kudhibiti alama yako ya kidijitali. Ingawa kila tunachofanya mtandaoni huacha alama, lakini pia tunaweza kuidhibiti kwa kuwa makini na kile tunachoshiriki na kurekebisha mipangilio ya faragha. Sasa na hizi ni hatua za kudhibiti alama yako ya kidijitali. Kitu cha kwanza kabisa, fikiria kabla ya kuposti. Unaweza kujiuliza, je, nitajisikia sawa ikiwa familia yangu, mwajili wangu au watoto wangu wa baadaye kama wataona hii? Kitu kingine, unaweza kurekebisha mipangilio ya faragha. Hii katika Facebook, Instagram na WhatsApp unaweza kuweka mipaka kwa nani anayeweza kuona machapisho yako. Usisahau kujitafuta kwenye Google.
Tafuta jina lako mtandaoni ili uone ni taarifa gani zinapatikana hadharani kuhusu wewe. Unaweza kufuta akaunti zako ambazo huzitumii kwa sasa. Akaunti za zamani zinaweza kuwa na taarifa zako binafsi ambazo wadukuzi wanaweza kutumia vibaya. Na cha mwisho kabisa, unaweza kuepuka kushiriki taarifa nyingi binafsi. Kamwe usichapishe maelezo kama anwani yako ya nyumbani, namba ya simu au kitambulisho chako. Kwa mfano, mwanamke kijana aliomba visa, lakini machapisho yake ya zamani yalionyesha kuwa aliwahi kudanganya kuhusu historia yake ya kusafiri. Hili lilisababisha matatizo makubwa. Daima kuwa mwaminifu na mtaalamu mtandaoni. Msikilizaji, unaweza kutuambia, je, umewahi kujutia kuposti kitu mtandaoni? Sasa ile hali ilikuwaje? Tuandikie kupitia nambari ya simu 0677 0000 09 au kupitia mitandao yetu kijamii @MainFM Tanzania. Msikilizaji, nikukumbushe tu kwamba kipindi hiki ni sehemu ya programu ya mpango wa ushirikiano wa kidigitali Tanzania kupitia shirika la Tech and Media Convergency kwa ufadhili wa ubalozi wa Marekani Tanzania na kwa ushirikiano na idara ya ofisi ya masuala ya Afrika nchini Marekani.
Lakini pia programu hii ya mpango wa ushirikiano wa kidigitali imelenga kuwajengea uelewa wananchi na kukuza ufuatiliaji wa taarifa mbalimbali ndani ya vyombo vya habari, kupata uelewa juu ya matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii, kugundua fursa na hatari zilizopo katika maendeleo haya makubwa ya kidigitali. Kwa pamoja, tumelenga kukuza hamasa kwa wananchi katika kuleta mabadiliko chanya kupitia uelewa wa taarifa za vyombo vya habari na haswa katika maeneo ya vijijini katika zama hizi za kidigitali.
Mpaka kufika hapo ndio tamati ya kipindi hiki. Usikose kufuatilia mwendelezo wa vipindi hivi kila Jumanne na marudio ni kila Jumamosi hapa MainFm 91.7 Kigoma. Kipindi hiki kimetayarishwa na studio za MainFM Radio Kigoma. Tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii @MainFM Tanzania au kupitia nambari ya simu 0677 000009. Kwa niaba ya wote walioshiriki nasi, mimi ni Coleta Hume.
Nami ni Beka Muhamba, kwa pamoja tunasema mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Mpaka wakati mwingine, kwa heri.